Warumi 12 mstari wa 9 hadi wa 21 anaendelea kusema vile ambavyo alianza kusema kuhusu kuabudu Mungu kwa maisha yote, yani kujitoa nafsi au kutoa mwili kwa dhabihu iliyo hai. Na ina maana gani kuabudu Mungu katika maisha yote? Hapa anatoa kama orodha ya tabia na matendo ya kufanya ili tuweze kumpendeza Mungu na kumwabudu Mungu. Tunaanza kwa kuona jambo la pendo hapa, pendo, pendane. Okay. Jambo la kwanza, pendo na lisiwe na unafiki. Unafiki ni jambo la igizo, yani inafanyika kwa ajili ya macho na si kweli. Lakini kwa sisi ambayo tunataka kumwabudu Mungu haifai. Tunapaswa kuwa na pendo ambalo ni kweli, si tu kwa macho, si kwa midomo, lakini kweli ndani na nje. Alafu anasema kuchukia uovu, kuambatana na mambo mema, kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Tunamtumikia Mungu kwa bidii, si walegevu, kwa na juhudi katika roho kumtumikia Bwana, kwa tumaini kufurahi katika dhiki, kusubiri katika kusali, kudumu katika kusali, kufurahi katika tumaini, kusubiri katika dhiki, kwa mahitaji ya watakatifu, kwa mahitaji yao, kifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, kijitahidi. Kuna mambo mengi hapa na tunaweza kuangalia yote na kufikiria, lakini jambo la kufikiria ni kama wewe unawezaje kujifunza katika mambo hayo binafsi na kwa pamoja, ili upate kumwabudu Mungu na kuwa na tabia au matendo ambayo yanafaa hiyo. Anaendelea, wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani, furahini pamoja na wafurahio, lieni pamoja nao waliao, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Mambo hayo yanahusu kuwa na unyenyekevu katika mahusiano. Msimlipe mtu ovu kwa ovu, ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote, kama yamkini kwa pande wenu, kwa vile ambavyo unaweza wewe, mkae katika amani na watu wote. Msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandika, kiasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kuna mambo hapa kuhusu kuitikia mabaya unapokosewa au watu wabaya, na watu hao wanaweza kuwa ndani ya kanisa au nje ya kanisa. Lakini tunachoona hapa, msijilipize kisasi, onyesha wema, kwa sababu kwa hiyo tutamwamini Mungu kufanya kwa haki, lakini tutaushinda ubaya kwa wema. Na tuliona hapo juu pia, msilipe mtu ovu kwa ovu, wanaowaudhi wabarikini na msi laani. Kwa hiyo sehemu hii hasa ambayo tunaona ni orodha ya maagizo au ushauri jinsi ya kuishi ili tuweze maisha yote kuabudu Mungu, kufanya vile ambavyo vinampendeza.